Wameimbiwa studio.
Aha, ushaona hicho kitu.
Hebu nisaidie kitaalamu, hii imekaaje? Mtu anasema mimi naitwa fulani, wimbo wangu ni huu, lakini nikisikiza sauti namsikia Victor Aaron.
Ndio hicho kitu nimekwambia watu tunaigiza sasa.
Okay.
Kuna ile unajikuta sio wimbo.
Ah, ni nzuri kwanza hii.
Hiyo ni mbaya sana.
Kwa nini watu wanaimbiwa?
Sasa anaimbiwa kwa sababu hawezi.
Sasa kwa nini unaimba? Yaani mimi siwezi kuimba, afu nampa mtu aniimbie.
Ndio.
Sasa nafanya huduma ya nini?
Bora unaacha sasa basi usapoti watu ambao wanaweza kuimba. Sapoti watu.
Hatari sana nyinyi waimbaji. Ni moto inakukera ama?
Ndio. Inanikera na ndio maana mimi nimekwambia nikiweka CD au flash naona kama sijamaanisha.
Oh yes.
Maana kunaweza kuwa kuna mtu aliimba afu nikasema ni wimbo wangu. Mimi kuna watu ambao sauti yangu na sauti yake vinaendana.
Hatari sana. Oh yes.
Sasa nikiweka watajua ni mimi, kumbe sio mimi.
Sio wewe. Okay.
Najidanganya mwenyewe.
Ya kweli kabisa.
Yeah.
Umewahi kufanya live recording, nakumbuka, lakini pia najua hata hapa mbele bado utaendelea kufanya zaidi na zaidi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ni sehemu ambayo umeitiwa sana katika kufanya live session, live recording.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Haya maeneo unayapenda sana.
Kabisa.
Wewe unakuwa kwenye moment gani ukiimba live?
Jehovah Shalom, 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 Jehovah Shalom, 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 Yelelelelelele, Shalom, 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 Yesu, Yesu, Shalom, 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 Yele, Yesu, Shalom, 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 Tena Shalom, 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 Yelelelele, yes, two, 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 Yelelelele, Yesu, Yesu, hey.
Nikiimba live huwa na enjoy sana sana.
Wow, amazing.
Manake kuna ile na feel kwamba nipo na Mungu.
Wow.
Nafanya na Mungu. Sasa ninapenda sana.
Yes. Okay.
Napenda. Alafu natamani kufanya kila siku.
Sawa.
Maana ni kitu nakipenda.
Kila mwimbaji ambaye anafanya live anazijua sauti zote.
Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Anakuwa anazijua hizi sauti zote.
Anajua sauti zote, lakini anaweza akajua sauti zote, lakini hawezi kuarrange sauti zote.
Aha. Kwa hiyo unaweza kumbe kuna mwimbaji unaweza ukajua sauti lakini usiweze kuarrange.
Ndiyo, usiweze kuarrange.
Wewe unaweza vyote.
Naweza vyote.
Unaweza kuarrange, unaweza kutambua sauti na ukapanga watu.
Sauti zote. Ndiyo.
Ya kwanza ikoje?
Sauti ya kwanza? Sauti ya kwanza ndo sijui
Ina jina lake au ndio hivi sauti ya kwanza?
Ina jina soprano.
Inaitwaje? Soprano. Ambao kwa mfano tafuta neno moja uliimbe na mdau hapo, tuisikie hii ndo ya kwanza.
Aha.
Nataka elimu itoke hapa hapa ndani ya Church Breakfast.
Kama nikisema sauti ya kwanza, mfano niseme jina lipitalo majina yote.
Tupe mfano. Oh yes.
Hiyo ni sauti ya kwanza.
Ya kwanza.
Yeah.
Nasikia huwa kuna ya kwanza ya kike na ya kiume.
Aha.
Hiyo memba ni ya kiume.
Hiyo ni ya kiume.
Hebu irudie tena.
Jina lipitalo majina yote.
Hiyo ndo soprano.
Soprano.
Ya pili.
Yeah. Jina lipitalo majina yote.
Da, hatari sana ya mambo. Alafu kama ya pili tamu zaidi, hebu rudia.
Yeah. Jina lipitalo majina yote.
Na yenyewe na jina lake.
Ina jina.
Haya majina magumu haya. Hivi linaitwaje lile?
Sasa haya majina.
Kuna soprano hii ya pili inaitwa?
Sasa unajua mimi nataja haya majina kwa sijui niseme ni kwa Kiebrania hii.
Hivi ni kitakuwa Kiebrania?
Nikisema alto.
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 Okay. Ndio ya pili.
Ya pili.
Ya tatu. Kwanza iimbe kabla hujaitaja jina.
Ya tatu.